Learners now feel the pinch following the three-day demonstration by the opposition as day schools in Nairobi, Mombasa and Kisumu counties were closed on Wednesday, the 19th of July 2023, ahead of the anti-government protests that have often turned violent. In the wake of this move, students will lose up to 8 hours of lessons every day. Some parents have expressed mixed emotions about the move. Others were dissatisfied with how the leaders in the country are going about dealing with their issues and called for dialogue. Here are the details. In a joint statement on Tuesday, the 18th of July 2023, Education Cabinet Secretary Ezekiel Machogu and Interior's Kithure Kindiki said credible security intelligence had indicated that criminal elements were planning to unleash terror and violence on the public during the protests that have been planned for Wednesday through to Friday, hence ordered the closure of all day primary and secondary schools in Nairobi, Mombasa and Kisumu counties. Speaking to our reporter Michael Wekesa and Vincent Musanya, parents and residents of Nairobi County called on the government to do all in its power to stop the demos. They noted that as a country, we have barely recovered from the COVID-19 break in learning, and since no proper monitoring is done to students, the break allows them to engage in drugs and other unjustifiable activities, and it may lead to others dropping out of school permanently.
Napata kuwa wanafunzi wengi wanakuja kuathiriwa sana, wanakuja kuathiriwa pakubwa na hii maandamano. Sisi kama wazazi tunaomba tu viongozi wetu wakae pamoja, waite mkutano. Wakati ambapo tulikuwa na COVID-19, watoto wengi waliweza kuacha shule, ambapo kiwango wa watoto ambao walirudi shule walikuwa wachache, na hasa ambao walikuwa wameshika sasa hii mfumo wa elimu. Sasa naomba tu serikali kuja pamoja na viongozi wa upinzani wakae pamoja kaweze kusitisha hii maandamano, hasa watoto wetu pia wakiwa pale shuleni tutaweza kufurahia na wataweza kutuondolea mizigo mingi.
Ukiangalia hapa awali wakati wa COVID watoto hawakwenda shule vizuri na hakuna kitu serikali ilisaidia. Juu ukilinganisha watoto wengi waliacha shule, wazazi wengi tuliumia kulingana na karo ambayo tulikuwa tumelipa. Na ukilinganisha saa hii kuna karo ambayo tushalipa na very soon watoto wanafunga shule. Sasa hatujui hiyo karo inaenda aje, wataicarry forward ama itakuwa aje. Masomo itaendelea vizuri na kila kitu itaendelea sawa. Sisi haja yetu si mambo na president, haja yetu ni serikali wakae chini wasikizane, kila kitu yenye naona vitu zikipanda juu, vitu zirudi chini, watu tukue sawa.
Maandamano ya siku ya leo, kweli maandamano ya siku ya leo sijafurahia. Juu maandamano haya yameweza kuaffect, yameweza kuharibu masomo ya watoto wetu, ambapo watoto wetu saa hii wamekaa kwa nyumba, na kwa vile wamekaa kwa nyumba, mimi kama mzazi sijafurahia juu fees tumelipa, ambapo watoto wetu sasa wamekaa kwa nyumba, hatuoni maana ya fees yenye tuliweza kulipa shule.
On his end, Lewin Wekesa, a parent and resident of Nairobi County, decried to the head of state to keep his bottom-up promise to the people. He further noted that the fate of the school-going children is in his hands, and with both opposition and government remaining firm with their cause, without trying to find a solution, Kenyans will continue to suffer the consequences.
President wetu wakati alikuja alituambia kwamba kila kitu atatengeneza, atajali wana bodaboda, atajali mama mboga, lakini kwa saizi hao ndio amewafanya kuwa watumwa. Sasa sisi tunasema kwamba yeye atuangalie, aangalie wanyonge, asiangalie mabwenyenye wenzake, ili tukaweze kuendea pamoja. Kwa sababu sasa hivi venye tunaongea hivi watoto wamekaa kwa boma, na kwa sababu wake saa hizi maybe kama ako na watoto haswa viongozi, hao watoto wao wamewatuma huko nje, huko nchi za nje, wanasoma, wanasikia vizuri, na sisi watoto wetu wamekaa nje, wamekaa kwa boma. So sisi tunaomba kwamba serikali ikaweze kusikia kilio ya wananchi, wasiangalie tu kupigana kwao venye, kwa sababu tunajua kwamba kama ni mpinzani wake yeye anataka kitu kwake, na yeye pia ameshikilia msimamo wake. Sisi hatutaki kuona nguvu zao venye wanaonyeshana, tunataka kuona venye watajadiliana ili maisha wakaweze Kutengeneza maisha ya wananchi rudi chini.
Cost of school closures due to COVID-19 emerged as a learning loss. A learning loss is described as a decrease in knowledge and skill gain in any curricular domain. On resumption to school, the students were overburdened with the burden of trying to catch up with the syllabus, and just as they are recovering, demonstrations pose the same threat. And as the government, through the Ministry of Education and Interior, is expected to give the way forward on the resumption of learning in the aforesaid schools upon assessment of the security situation, KNUT Secretary General Collins Oyuu called for dialogue between President William Ruto and ODM leader Raila Odinga, decrying the disruption of the school calendar. The reopening of schools now remains unclear. Beatrice Njeri, GBS News, Nairobi.